Katika Amka na BBC asubuhi hii, Uingereza rekodi watu 78,610 waliopata maambukizi mapya ya virusi vya korona, ikiwa ni idadi kubwa zaidi kuripotiwa ndani ya saa 24 tangu kuanza kwa janga hilo. Serikali ya Zanzibar imesema haitawazuia wageni kuingia visiwani humo licha ya kuwepo tishio la wimbi la nne linalosababishwa na aina mpya ya virusi vya korona, Omicron.
Hatuzuii watalii wasiingie nchini. Tunaamini kwamba maradhi haya COVID yameingia duniani, yatabakia, tutaishi nayo leo na kesho na kesho kutwa.
Utamsikia mkunga kijana aliyewasaidia zaidi ya wajawazito 6,000 katika changamoto za kujifungua nchini Tanzania na kuokoa maisha ya mama na watoto wachanga.
Napenda wajawazito, moyo wangu upo karibu sana na wajawazito. Napenda kuona mjamzito akiwa anafurahi, mwanamke akishajifungua apate mtoto wake akiwa salama.
Na katika gumzo leo tutaangazia siasa kumradhi msikilizaji, tutaangazia siasa za upinzani katika baadhi ya mataifa barani Afrika.
Hata vyama vinavyoitwa vya upinzani sasa vinapokuwa kwenye madaraka katika nchi za Kiafrika ama nchi za mashariki ya mbali huko kama vile Filipini, Malaysia na nchi nyingine, nao wanakuwa na tabia zile zile.
Alhamisi leo ya Desemba 16, msikilizaji karibu, lakini kwanza nampisha mwenzangu kulia kwangu studioni Fatuma Abdallah kwa kusomea muktasari wa habari za ulimwengu.
Shukran. Mamlaka ya afya ya Umoja wa Ulaya imeonya kuwa aina mpya ya kirusi cha korona Omicron kinaweza kuwa shida kubwa barani Ulaya mapema mwaka ujao na kusababisha kuongezeka kwa idadi ya watu wanaolazwa hospitalini na idadi ya vifo nchini humo. Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen na ametoa taarifa hiyo katika bunge la Ulaya huko Strasbourg.
Man sollte nicht vergessen oder ganz wichtig ist es immer in Betracht zu ziehen, dass dieser hohe Anstieg der Neuinfektionen fast ausschließlich auf der Delta-Variante geschuldet ist.
Mtu asisahau au ni muhimu kuzingatia kwamba ongezeko hili la juu la maambukizo mapya ni kwa sababu ya kirusi aina ya Delta, na kinachonitia wasiwasi ni kwamba sasa pia tunaona kirusi cha Omicron kikisambaa kwa haraka zaidi.
Und das, was mich besorgt, ist, dass wir jetzt zusätzlich am Horizont Omikron sehen, die neue Variante, die offensichtlich noch ansteckender ist.
Ukiangalia idadi ya maambukizi yanaongezeka maradufu na ni kwa siku mbili tu. Hiyo ni kasi kubwa, na wanasayansi wanatuambia kwamba kufikia katikati ya mwezi wa Januari, Omicron inaweza kuwa aina ya kirusi yenye athari.
Wenn man sich die Zeit der Verdopplung der Fälle der Neuinfektionen anschaut, dann sind das gerade 2 bis 3 Tage. Das ist die neue dominante Variante in Europa sein wird.
Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza kwamba serikali kuu ya nchi hiyo itagharamia gharama zote za siku 30 za kusafisha jimbo la Kentucky kufuatia vimbunga vikali vilivyotokea wiki iliyopita. Akizungumza katika mji wa Dawson Springs na majengo yaliyoharibiwa, Rais Biden ameelezea uharibifu huo kama mbaya sana. Takriban watu 74 walikufa huko Kentucky na wengine 14 katika majimbo mengine. Hadi kufikia sasa zaidi ya watu 100 bado hawajulikani walipo. Bangladesh inaadhimisha nusu karne tangu ilipoimarisha uhuru wake kwa kuwashinda wanajeshi wa Pakistan kwa msaada wa wanajeshi wa India. Rais wa India Ramnath Kovind ni mgeni rasmi katika sherehe hizo za uhuru zinazofanyika mjini Dhaka. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Waziri Mkuu wa Bangladesh Sheikh Hasina alisifu jukumu muhimu lililotekelezwa na serikali ya India na watu wake wakati wa vita vya ukombozi. Bangladesh ambayo ilijulikana kama Pakistani Mashariki ilijitenga na Pakistani mnamo Machi 1971 na kusababisha miezi 9 ya vita vikali. Mamia ya maelfu ya watu walikufa kutokana na vita hivyo vya uhuru.
Na viongozi wa Ulaya wanatarajiwa kuionya Urusi kwamba hatua za uhasama dhidi ya Ukraine zinaweza kuwagharimu huku kukiwa na wasiwasi juu ya kuimarika kwa vikosi vya Urusi kwenye mpaka wa Ukraine. Ujumbe huo utakaokubaliwa wakati wa mkutano wa kilele wa Baraza la Ulaya mjini Brussels utakuwa onyo jipya kutoka kwa nchi za Magharibi dhidi ya mabavu ya Urusi. Hata hivyo, serikali ya Kremlin imekanusha mara kadhaa kwa tuhumu za kupanga kuishambulia Ukraine. Hii ni BBC.
Nam ni muhtasari wa habari za ulimwengu huo uliowasilishwa kwako kulia kwangu studioni na mwenzangu Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo ya pia ukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Uingereza imerekodi idadi kubwa zaidi ya maambukizi ya kila siku ya virusi vya korona tangu kuanza kwa janga hilo, huku watu 78,610 wakiwa wameripotiwa siku ya Jumatano. Rekodi hapo awali ilikuwa maambukizi ya watu 68,053, hii ikiwa ni Januari 8, wakati raia wa Uingereza walipokuwa katika sharti la kutotoka ndani. Mganga mkuu wa serikali Profesa Chris Whitty ameambia waandishi wa habari kwamba rekodi hiyo inaweza kuvunjwa ndani ya wiki chache zijazo. Taarifa zaidi hii hapo inawasilishwa na Esther Lwambano.
Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema serikali haitasitisha sikukuu za Krismas na mwaka mpya kwa kuzuia mikusanyiko au kufunga sehemu za starehe na migahawa, lakini watu wanapaswa kuchukua tahadhari ya hali ya juu. Alionya kwamba katika baadhi ya maeneo kiwango cha ongezeko la wagonjwa sasa kilikuwa juu sana na kinachotia wasiwasi. Profesa Andrew Hayward ni mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza katika chuo kikuu cha London na mjumbe wa kamati ya ushauri kwa serikali ya Uingereza ya SAGE. Ameiambia BBC kwamba hali ilikuwa mbaya sana na kusema kwamba nchi hiyo inakumbwa na magonjwa mbalimbali ya mlipuko yakichochewa na aina ya virusi vya Delta na Omicron.
The rate of increasing.
Kiwango cha ongezeko ni cha ajabu. Nadhani ni sawa na wazo la kuwa na mvua ya mwaka mzima ndani ya mwezi mmoja tu. Ina maana kwamba utapata mafuriko makubwa hata kama uliimarisha ulinzi wako. Nadhani tatizo jingine ni wakati ambapo tunajua majibu yote ambayo tunataka kujua juu ya ukali yanaweza kuchelewa sana kufanya mengi juu yake, ambayo nadhani ni kwa nini inaleta maana kwamba watu wawe waangalifu sana, na ningependa binafsi kuona ujumbe wa wazi zaidi kuhusu watu kupunguza misongamano.
Social contacts.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Serikali ya Zanzibar kupitia waziri wa afya inasema kwamba haitozuia wageni kutoka mataifa mengine kuingia visiwani humo licha ya kuwepo kwa hofu huenda kukazuka wimbi jipya la maambukizi ya virusi vya korona baada ya kuwepo kwa aina mpya ya Omicron. Mwandishi wa BBC Omar Mkambara amezungumza na waziri wa afya visiwani Zanzibar, Nasro Mazrui, ambaye anatolea ufafanuzi maswala kadhaa kuhusu korona visiwani humo.
Sisi wizara ya afya tunajua kwamba maradhi haya yanatoka kutoka nchi moja yakaenda nchi nyingine, lakini sisi Zanzibar tuna mikakati ambayo kwamba kwanza hatuzuii watalii wasiingie nchini. Tunaamini kwamba maradhi haya COVID yameingia duniani na yatabakia, tutaishi nayo leo na kesho na kesho kutwa.
Ili kudhibiti, nyinyi mnafanya nini ili kuhakikisha sasa hawa watu wanaokuja hawawezi kuja kuongeza idadi ya waathirika au kuja na virusi ambavyo ni vipya na hata vile vya awali?
Sisi kwanza tunahakikisha kwamba kila msafiri anakuja hapa aje na PCR test yake, certificate kutoka nchi anayotoka ambayo iko hai kwa masaa 72 na vaccination certificate ambayo inaonyesha amechanjwa lini na amechanjwa chanjo gani. Sasa hivi ni miezi miwili hatujapata mtu yote mwenye COVID-19 positive. Kwa hivyo wodi zetu mbili hapo ya wanawake na wanaume zote ziko tupu.
Kwa wenyeji sasa Wazanzibari, ili kukabiliana na changamoto hii, swala la chanjo, kama wa wizara, tathmini yenu ikoje? Imefanikiwa na mnaendelea kiasi gani kuhakikisha chanjo zinatolewa ili kupambana na tatizo hili?
Sisi tunaamini bado kwamba yale yale masharti ambao mabingwa wetu wametupa ya kujihifadhi na maradhi haya, licha ya kuwa kumekuja mdudu mpya Omicron huyo, lakini bado masharti yale yale inafanya kazi vizuri sana. Sharti la kwanza muhimu ni kuchanjwa. Malengo yetu ikifika 30 Disemba tuwe tumeshachanja zaidi ya watu 100,000 na trend hiyo inakwenda vizuri.
Takwimu za ujumla kwa Zanzibar kwenye swala la wagonjwa na vifo, takwimu za jumla zikoje?
Na sisi tangu korona ianze mpaka leo hapa tulipofika, wagonjwa wetu wa korona ambao walilazwa katika maodi yetu hawajafikia kiwango cha watu 2,000, ni 1,300, 1,400. Najua kwamba walikufa hawafiki watu 200 kama na 48 kama hivi.
Ni waziri wa afya visiwani Zanzibar, Nasro Mazrui, kama alipozungumza na mwandishi wa BBC Omar Mkambara. Mojawapo ya matukio ya maarufu ya biashara mwaka huu 2021 unaoelekea ukingoni ni sarafu mtandao ama cryptocurrency, ambayo ni sarafu ya kidijitali unaweza kuitumia kununua bidhaa na huduma. Hata hivyo, katika nchi nyingi za Afrika mengi hayajulikani kuhusu sarafu hii ya kidijitali. Washauri wa kifedha wanasema bado kuna elimu ambayo inahitajika kufanywa kwa Afrika kuhusiana na suala hili. Lakini cryptocurrency ni nini na inafanyaje kazi? Roncliffe Odit amezungumza na wataalamu na ameandaa taarifa ifuatayo.
Ni sarafu za kawaida ambazo tumezoea kutumia, ni shilingi, ni dirham, ni kwacha ama hata dola. Lakini sasa kuna mfumuko wa aina mpya ya sarafu, Sarafu za mtandao au sarafu za kidijitali, kwa Kiingereza wanaziita blockchain ama cryptocurrency. Hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, wakati wa uzinduzi wa jengo jipya la Benki Kuu ya Tanzania jijini Mwanza, aliitaka Tanzania kujiandaa na matumizi ya sarafu za mtandaoni au cryptocurrency.
Najua bado nchi nyingi ikiwemo Tanzania hazijakubali au kuanza kuzitumia sarafu hizo. Hata hivyo, wito wangu kwa Benki Kuu ni vyema mkaanza kufanyia kazi maendeleo hayo, kujitayarisha tu, yakija yakitukamata yasitukamate, hatuko tayari.
Lakini turudi nyuma kidogo. Ilikuwa mwaka 2008 wakati ambapo kulikuwa na mporomoko mbaya zaidi wa kiuchumi kote duniani. Mwanauchumi Satoshi Nakamoto akaandika waraka wake kwa anwai Bitcoin Peer to Peer Electronic Cash System, akiutambulisha mfumo mpya wa fedha unaohusisha mtu kwa mtu bila muhusika wakati, kama anavyoeleza mtaalamu wa cryptocurrency Mhandisi Balete Kabenda kutoka Tanzania.
Tunajua kwamba unapokuwa unatuma fedha kutoka kwa mtu A au kutoka benki A kwenda benki B, lazima ziende kwa benki kuu, au kama mfano ni mambo ya mobile money, unapotuma fedha kwenda kwa mtu lazima ziende kwa service provider, wale ambao wamewapa hizo huduma. Kwa hiyo teknolojia ya blockchain ndio inaofanya kazi ya kuhakikisha fedha zimetoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine bila kwenda kwa mtu kati ambaye huwa anasababisha gharama kuongezeka.
Na zaidi ya miaka 13 tangu kuanza kutumika kwa sarafu za mtandao, mapinduzi makubwa ya mfumo wa kifedha yamefanyika. Sasa kuna meme coins au sarafu za mtandao ambazo ni kama mzaha tu na bado watu wanakula faida. Mark Basa ni mkuu wa shirika la Hawk Finance ambalo linataka kuzama zaidi katika sarafu za kidijitali barani Afrika.
The future
Miaka 5 ama 10 ijayo, serikali ambazo zitaweka sera za sarafu za dijitali zitapata watu wengi wakiwa tayari kufanya kazi nao na pia sarafu hizo za mtandao.
And crypto.
Watumizi wenyewe wa cryptocurrency barani Afrika wanasema nini kuhusiana na aina hii mpya ya sarafu? Peter Oduba kutoka Kenya ni mmoja wao.
Nilinunuanga Dogecoin. Sasa hii raundi mtu anaitwa bilionea anayeitwa Elon Musk akasema amekelea 1 billion kwenye Dogecoin, na hizi makampuni zingine, hizi ma big banks, hizi kampuni zingine zikaweza kuwekelea huko pesa, kuwekeza, nikapata hiyo opportunity.
Haya mambo hayo ya sarafu za kidigitali, taarifa yake Roncliffe Odit, na inaturejesha studioni. Kulia kwangu hapa amefika Shedrack Mwansasu kimvua mvua katinga sweta lake safi kabisa. Twenzetu.
Shukrani Kisanga. Ni kwamba michuano ya kombe la shirikisho nchini Tanzania imepigwa jana kwa michezo kadhaa, kwa baadhi ya matokeo ambayo FC ya Mwanza waliweza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya DTB FC ya mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga Hamisi Tambwe. Mtibwa Sugar Masukari wakatoa adhabu ya kichapo kitakatifu cha goli 7-1 wakiwafunga Tunduma United. Mbeya City wakasare 0-0 dhidi ya African Sports na baadaye wakatolewa kwa mikwaju ya penalti 4-3. Kagera Sugar wakashinda 3-0 dhidi ya Mamlaka ya Mapato Kilimanjaro, na Kino Boys kwa maana KMC wakashinda 4-1 dhidi ya Majimaji Wanalizombe. Wakongo wa soka nchini Tanzania, klabu ya soka ya Yanga wakashinda 4-0 dhidi ya EF, huku Azam FC wakipata ushindi wa bao 4-0 wakiwafunga Green Warriors. Ligi kuu ya soka ya England iliendelea tena jana kwa maana usiku wa kuamkia hii leo, ambapo Brighton wao wakiwa nyumbani walikubali kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Wolverhampton, huku Crystal Palace wakitoshana nguvu ya sare 2-2, na Arsenal wao wakapata ushindi wa bao 2-0 dhidi ya West Ham United katika dabi ya London kwa magoli ya wachezaji Gabriel Martinelli pamoja na Emile Smith Rowe.
Oh, that's glorious. He's back with a bang. You cannot keep Emile Smith Rowe out of the team and out of the headlines for long. Wonderful counter-attack goal. It's the youngster's seventh of the season and surely 3 points for Arteta's men. It's Arsenal 2, West Ham 0.
Na mchezo wa Burnley dhidi ya Watford uliahirishwa kwa sababu ya mlipuko wa COVID-19 ambao unaendelea ndani ya kikosi cha Watford. Watford ilikuwa na idadi isiyotosha wachezaji kwenye kikosi chao cha kwanza. Kwa masikitiko makubwa, uongozi wa timu hiyo uliomba radhi kwa usumbufu uliosababishwa na hali hiyo. Ligi ya England inaendelea tena hii leo kwa Leicester City wakiwakabili Tottenham, huku Chelsea wakiwakaribisha Everton na Liverpool watakuwa wenyeji wa Newcastle United. Kwingineko, mwendesha magari endao kasi Max Verstappen amekiri kwamba yeye na Lewis Hamilton wakati fulani waliweza kuchukiana kwa mwaka huu, lakini pia amesema kwamba ilikuwa ni heshima pia kati yao na bado kuna salia kuwa ni heshima katika kiwango chao cha juu. Dereva huyo kutoka timu ya Red Bull amesema kwamba muda ambao ulitumika baada ya kutoa taji kwenye mashindano ya Abu Dhabi ya Grand Prix, mashindano ambayo yalijaa utata, yaliweza kurudisha uhusiano wao kwa kuwa katika hali ya kawaida, na mnukuu alivyosema kwamba kwa wakati fulani walichukiana, lakini imekuwa ni hali sawa.
Na hiyo ni roho safi ya ushindani kwa wao wote wawili, kwani yeye ni dereva ambaye hakuweza kutabirika. Lakini jana wakati wa sherehe za kumpongeza Lewis Hamilton zilizofanyika kwenye kasri ya Windsor, alipokea heshima na kuitwa Sir Lewis Hamilton. Nahitimisha dondoo za kimichezo.
Shukran.